Yes, afisa habari, karibu sana Mwanza. Mnajiandaa na mechi ya Azam kesho ya nusu fainali. Lakini kabla ya kuizungumzia mechi ya Azam, kumekuwa na taarifa nyingi sana kuhusiana na usajili, wachezaji wenu wakihusishwa kwenda klabu nyingine hususan Lameck Lawi na wachezaji wengine. Kwanza hili unaliwekaje kuweka mambo sawa?
Kwanza nashukuru kwa kukaribia Mwanza na tunashukuru kwamba tumefika salama, na kwa bahati nzuri sana tumeona uzuri wa Mwanza kuanzia kwenye vyakula, ukarimu wa watu wake, lakini pia na mambo mengine yote. Kuhusu taarifa za timu yetu, ni kweli kumekuwa na kutajwa tajwa kwa baadhi ya wachezaji wetu katika vilabu vingine. Kwanza sisi kwetu tunachukulia hiyo ni kama advantage, kwa sababu mnapokuwa na wachezaji bora ndio maana yake wataweza ukawasikia wanazungumzwa katika meza za vilabu vingine. Kuna taarifa kweli ambazo zinamhusisha goalkeeper wetu Lei Ngumbi Matampi. Kuna taarifa ambayo inamhusisha beki wetu wa kati Lameck Lawi. Kuna taarifa ambayo inamhusisha kiungo wetu Charles Daud Semfuko. Kuna taarifa ambayo inamhusisha pia holding midfield wetu Triple G Grayson Gwalala, nayo pia anahusishwa na wachezaji wengine wengi ambao wa klabu ya Coastal Union kwa msimu huu wameonyesha. Hiyo peke yake itoshe kusema kwamba maana yake ni kwamba tuna wachezaji bora, wachezaji ambao wameonekana kwamba wanaweza kuongeza ubora katika vikosi vingine. Lakini kwa bahati nzuri tu ni kwamba hizi zote zinabaki kuwa ni tetesi. Taarifa rasmi ya klabu itatoka kuhusiana na taarifa za kila mchezaji pale atakapotakiwa kuondoka. Lakini kwa bahati nzuri Coastal Union hatuna kawaida ya kumzuia mchezaji anapotakiwa sehemu nyingine kuondoka, kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara. Lakini kuhusu Lameck Lawi, kwa 90% mazungumzo yamekwenda vizuri au yanakwenda vizuri na vilabu ambavyo vinatajwa kumtaka. Na bahati nzuri tu kuna vilabu vikubwa vya hapa nchini Tanzania na moja ni klabu kutoka nje ya Tanzania na nje ya mipaka ya Afrika, ni nchini Uingereza. Kwa hiyo hizi taarifa tutazitoa pale ambapo zitakuja kukamilika, lakini itoshe tu kuwaambia wana Coastal Union wasihofu wanaposikia wachezaji wao wanatajwa na vilabu vingine. Kwa bahati nzuri sana hii inaonyesha ubora wetu, lakini pia katika meza za vilabu vingine vyote vya Ligi Kuu Tanzania yapo majina ya wachezaji wetu. Hii inaonyesha kwamba ubora wetu. Lakini kuna wachezaji, hakuna klabu hata moja Tanzania ambayo mchezaji wake hakuna klabu hata moja nchini Tanzania ambayo hakuna mchezaji ambaye ameomba kwamba anataka kuja Coastal Union. Kwa hiyo kama tutatoa, maana yake ni kwamba kuna asilimia kubwa ya wachezaji kutoka vilabu mbalimbali, tena wachezaji wakubwa ambao wako first 11 ya vikosi hivyo, wanatamani na wameomba kuja klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi juu ya kuondoka kwa mchezaji yoyote, kwa sababu tutavuna kwa ubora ambao tumeonyesha msimu huu, tutavuna wachezaji wengi ambao mpaka sasa hivi katika meza yetu hakuna club, si Yanga, si Simba, si KMC, si Namungo, si Azam, kwamba hakuna klabu ambayo hakuna mchezaji wake miongoni mwa hao ameomba kuja kuchezea klabu yetu. Na hii ni kutokana tuna ubora namna tulivyopambanua mwaka huu kwamba tuna timu ya aina gani. Yes, twendeni kwenye nusu finali sasa.
Sawa, nusu fainali mnakutana tena na Azam. Mna kumbukumbu pia kuwatoa Azam kwenye hatua kama hizi. Kipindi kile mnakwenda kucheza fainali na Yanga, mlifanya hivyo mbele ya Azam na wakati huu mnacheza tena na Azam. Kama timu mmejipanga vipi kwenda kukabiliana na Azam ambayo ni bora? Coastal ni bora, Azam kwenye ubora pia.
Mechi yetu Coastal Union dhidi ya Azam FC ina hadhi ya El Clasico hapa nchini. Haijawahi kutokea kuwa na mechi ya Azam dhidi ya Coastal Union au Coastal Union dhidi ya Azam ikawa mechi rahisi. Mechi zote ambazo tumecheza ni mechi ambazo zinakuwa ngumu kwa Azam, zinakuwa ngumu kwa Coastal Union, na ndio maana tunazipa hadhi ya El Clasico, zina hadhi sawa na El Clasico. Kwenye hii nusu finali inaweza ikazidi kwa sababu Azam ameshapoteza kila kitu msimu huu anachokitaka. Katika plani yake yeye ni angalau kushinda vikombe kila anachoshiriki, na bahati mbaya ni kwamba vyote amevikosa, amebakisha kikombe hiki cha shirikisho. Na uzuri wenyewe Coastal Union kwa msimu huu tumejipambanua, tunataka kitu gani? Katika malengo yetu ya kwanza ni kuhakikisha tunafika fainali ya kombe la shirikisho, tunamaliza katika ligi tukiwa nafasi ya 4. Kwa bahati nzuri mpaka sasa hivi 95% ya hayo malengo yanakwenda kutimia.
Tuko nusu fainali, tuna step moja tu ya kuweza kuingiza timu fainali ambayo ndio malengo makuu yetu ya msimu huu. Kwa maana hiyo, ukitazama hii mechi, ukubwa wake, uimara wake na ubora wa vikosi na mipango ya timu kwa ujumla, moja kwa moja klabu ya Coastal Union inaonekana ndiyo inakwenda kutimiza zaidi malengo yake, kwa sababu wenzetu tayari wameshapoteza karibu kila kitu wanachokiwania isipokuwa tu kombe hili. Sisi tumepata kila kitu tunachokihitaji msimu huu. Malengo yetu ilikuwa ni kumaliza nafasi ya 4. Alhamdulillah tuko vizuri. Msimu huu tumeplani tufike fainali kwenye kombe la shirikisho. Alhamdulillah tuko nusu fainali. Kwa hiyo unaona ni dhidi ya timu ambayo inakwenda kutimiza malengo yake dhidi ya timu ambayo imeshapoteza karibu nusu na robo ya malengo yake. Kwa hiyo wana bond na timu yao. Tunavyozungumza kuna mabasi yanatokea Tanga yanakuja hapa Mwanza. Tunavyozungumza kuna watu wanatoka Geita na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa, na wale ambao wako hapa Mwanza wote wapo kwa ajili ya kuisupport timu yao. Sala na dua ni kitu muhimu sana katika mchezo huu. Coach ameshafanya kila kitu anachotakiwa kukifanya. Wachezaji wamesha hapa kuvuja jasho na damu kuhakikisha kwamba wanashinda huu mchezo. Kitu pekee ni Wanatanga na wana Coastal Union kujiandaa kisaikolojia kwenda kushindana katika ama kushinda katika mechi ya fainali. Hii mechi ya nusu fainali imeshamalizika. Hii mechi ya nusu fainali tumeshaimaliza. Tunachosubiri sisi, twendeni uwanjani CCM Kirumba kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 na kujiandaa kwenda kupambana fainali dhidi ya yeyote yule ambaye naye atawin kwenye mchezo wa nusu fainali ya pili ambayo itachezwa hapo kesho. Lakini sofa Wanatanga, wana Coastal, tujiandae kisaikolojia kwenda safari hii kukata tiketi ya kimataifa.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.